Bima Pub, urahisi wa maisha.
Elekeza mambo mengi ya msingi kwa niaba ya naibu waziri mkuu na serikali kwa ujumla tumeyachukua. Tutahakikisha miradi yote ya maendeleo ambayo inafadhiliwa kwa dhana hii ya corporate social responsibility inaelekezwa kwenye maeneo yenye tija. Lakini ni vizuri tu kutambua kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia imeendelea kutimiza majukumu yake katika mradi huu. Hadi tunapozungumza takribani dola milioni 207 tumeshalipa katika kuchukua hisa zetu. Kati ya ile dola milioni 308 tumeshafanya. Tunapozungumza sasa hivi mradi umeweza kuajiri Watanzania 4228 ambao ni 91% ya wafanyakazi wote katika mradi. Tunapozungumza sasa hivi kuna makampuni na watoa huduma 146 wametoa huduma katika mradi na takriban wamepata bilioni za Kitanzania 355, na mnaweza kuona manufaa. Fidia lilikuwa ni swala kubwa zaidi. Serikali imetoa kupitia EACOP imelipa fidia takriban ya dola milioni, sorry, shilingi milioni 100, bilioni 135 hadi tunapozungumzia sasa hivi. Kwa hiyo kwa ujumla katika maeneo mbalimbali ambayo sisi kama Tanzania tulikuwa na jukumu la kufanya kama serikali, tumeendeleza majukumu yetu na tumeendelea kuyatekeleza ipasavyo. Kwa hiyo kimsingi tunashukuru na tutaenda kuyatekeleza na kuyafanyia kazi maelekezo ya kamati ya Bunge. Asante sana.
Majina yako tena na nafasi yako.
Athmani Selemani Mbutuka, Naibu Katibu Mkuu Nishati.
Sana. Kwanza nichukue nafasi hii kusema kwamba sisi kamati ya kudumu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kamati ya nishati na madini, leo ipo hapa Chongoleani kukagua mradi unavyoendelea, mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda kuja Tanzania, kuja hapa Chongoleani ambapo ndipo ambapo mafuta haya yatasafirishwa kutoka hapa kwenye bandari ya Chongoleani kupelekwa huko nje kwa ajili ya masoko, lakini na process zaidi na shughuli zingine za kuchenjua zaidi kwa ajili ya kutoa product mbalimbali.
Ndio, shusha
Sisi kama kamati tumefurahishwa sana na mwendelezo na maendeleo na hatua ambayo mradi huu umefikia. Wanakwenda vizuri kabisa. Mwaka jana tulikuwa hapa ndio walikuwa wanafanya maandalizi ya majengo, maofisi, maeneo ya malazi, lakini naona wako mbele zaidi kwa sasa, na tunatoka eneo la ambapo wataweka gati kwa ajili ya kupakia mafuta. Pia tumekuta kuna mashine ziko pale zinatengeneza njia, zinatengeneza gati ambapo ndipo mahali ambapo meli zitakuwa zinatua ili kuchukua mafuta haya. Kwa ujumla niseme katika ziara hii tulivyoambatana na waheshimiwa wabunge hapa tumefurahishwa sana, na kwa kweli mradi huu tunafahamu kabisa kwamba huko duniani na hata baadhi ya watu wanaotoka East Africa wanakwenda huko kusema mradi huu ni mbaya kimazingira. Sisi wabunge wa Bunge la Jamhuri tunasema huu mradi ni muhimu sana kwetu sisi Tanzania na uendelee, na hauna madhara yoyote katika siyo mazingira, sio vitu gani, hauna madhara. Hawa wanaosema hivyo ama ni watu waliopewa hela waharibu mradi huu ili Tanzania tusifaidike, ama ni watu ambao hawatutakii mema, wanatuonea wivu sisi wa Tanzania kwa kupata mradi huu mkubwa. Huu mradi una manufaa makubwa sana kwa nchi yetu. Ni mradi ambao una manufaa makubwa sana kiuchumi. Ni mradi ambao ni miradi ambayo ni michache sana duniani. Ndio maana unakuta watu wanapita pita huko, lakini sisi wabunge na vile vile wa Tanzania kwa jumla tunasema mradi huu uendelee, mradi huu ni mzuri sana, mradi huu utatufaidisha sana sisi wa Tanzania kiuchumi. Lakini vile vile tumewapa mawazo kwamba swala la kusaidia jamii, yani corporate social responsibility, waweze kuliangalia kwa mapana zaidi. Hapa tuna katika kata yetu ya Chongoleani hapa kuna wananchi wengi hapa, ingalau wasaidie basi hata kwenye elimu, kwenye afya. Tumeona kuna bomba la maji linapita hapo, wanahudumia, wanataka maji yafike kijijini, wananchi waweze kufaidika, lakini wangeweza kufanya zaidi.
Wangeweza kufanya zaidi. Lakini local content. Swala lingine ni kwamba wananchi hawa, idadi ya watu ambao wamechukuliwa kutoka kwenye vijiji vya jirani hapa sio wengi sana kwa ajili ya kufanya kazi humu ndani. Tulikuwa tumetoa rai kwamba ingalau waongeze idadi ya watu, wapeleke training ili waweze kufaidika na mradi huu. Yaani na Watanzania nao wanaoishi kando kando ya mradi huu na wao wafaidike na mradi huu mkubwa kuwekwa katika kijiji chao. Hilo ni swala muhimu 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 sana. Lakini kwa ujumla tunampongeza sana rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuhakikisha kwamba mradi huu unaendelea vizuri na kuhakikisha kwamba ifikapo Disemba 2025 mradi huu umekamilika na kazi ya kusafirisha mafuta inaanza, na pale ndipo tutakapoona umuhimu wa mradi huu kwa uchumi wetu na kwa jamii ya Watanzania.
Started the construction phase of the terminal, and we are about to complete the site preparation next month, and we will move forward early January on what we call the civil works, foundation of the buildings and the tank. You can see also on my back that we have completed the accommodation camp for the terminal. This camp will allow us to have more or less 60 workers permanently accommodated in the camp to support the construction activity at site. At peak next year, we should reach approximately 1,500 workers at site to reach the completion of this terminal in line with the project schedule.
2025.
Yes, and 2020.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.